Ukanikusanya, ningekuwa mdhaifu, mtu asiyefaa. Ukaja kaniinua wakati nilifika mwisho. Unaweza, unaweza, Yesu unaweza. Jemedari, jemedari, Yesu jemedari. Mwaminifu, mwaminifu, Yesu mwaminifu. Mkarimu, mkarimu, Yesu mkarimu.
Kama sio nguvu zako Baba, kama sio wewe Baba, kama sio nguvu zako oh, wewe ni jemedari, umekuwa mwaminifu kwangu Baba, jemedari mwaminifu.
Nimechagua kuwa nawe usiyebadilika, maana ni Mungu utufanyaye jinsi ulivyo. Kanivutia Baba kwa upendo wako, ninaomba ewe Bwana unilinde daima. Unaweza, unaweza, Yesu unaweza. Jemedari, jemedari, Yesu jemedari. Mwaminifu, mwaminifu, Yesu mwaminifu. Mkarimu, mkarimu, Yesu mkarimu.
Yes, unaweza kwa hakika, Yesu unaweza. Wimbo wake Robert Ng'ang'a, na tunaendelea vizuri sana msikilizaji, mtazamaji. Kwanza na kusalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Jioni njema ya siku ya leo ambao ni tarehe 13 mwezi wa Aprili mwaka wa 2024, hivi sasa ikiwa ni hiyo saa 12 ya jioni na dakika 3, na kusalimu katika jina la Yesu na pia na kukaribisha katika idhaa hii ya Githima Kiaba 99.9 FM na pale katika mtandao wetu wa jamii Facebook Githima Kiaba live page. Hii ni program ambayo inajulikana kama Sauti ya Neema, tukiletewa na mtumishi wa Bwana Reverend Peter Njihia kutoka kanisa la Greater Works International kule eneo la Githunguri Utawala, na ameweza kukuja na ili tukaweza kuendelea. Kile ningekuomba na kwamba ukaweza kuendelea pale kushare pale katika Facebook, ukatuandikie ujumbe wako pale katika SMS ni 0708 30258, 0708 30258. Pia pale katika Facebook tuandikie ujumbe na Mungu wetu akubariki. Jina langu mimi naitwa Mwangi wa Video, nitaweza sasa kupatia mtumishi wa Bwana na ili sasa tukaweza kuendelea moja kwa moja. Reverend Peter Njihia, Bwana Yesu apewe sifa mtumishi.
Atukuzwe Bwana Yesu.
Amen. Karibu sana.
Amina.
Sijui umekuwaje mtumishi?
Nimekuwa salama, namshukuru Mungu kwa kila jambo.
Yes.
Mungu amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu.
Yes. Amen.
Amen.
Jina la Bwana likaweza kuinuliwa.
Amen.
Nami nimekuwa na wakati mwema.
Ehe.
Sijui hiyo ni gani?
Ehe.
Nasikia pale kuna feedback.
Kuna feedback ya?
Ama ni kwa system zangu, nitaweza kuangalia nijue namna gani.
Hebu angalia.
Hebu niangalie nione. Dakika moja msikilizaji, mtazamaji, usiende mbali tafadhali.
Yes.
Kama sio nguvu zako Baba, kama sio wewe Baba, kama sio nguvu zako oh, wewe ni jemedari,
Hiyo azi. Ha? Inatoka wapi feedback?
Ndio nimeshindwa.
umekuwa mwaminifu kwangu Baba,
Kozi yangu sauti ziko chini yote.
Ziko chini sasa imezima. Sasa
Ehe.
jemedari mwaminifu.
imepotea. Ni kama ni hiyo ilikuwa imehang.
Labda ilikuwa hii.
Ni hiyo ilikuwa imehang.
Wa?
Ilikuwa imehang.
Wako Jehova, kama sio umejifanya mwaminifu.
Yes, aha, sasa tumerejea. Samahani mtumishi wa Bwana.
Amen.
Ilikuwa na shida kidogo pale, lakini sasa tumeweza kusikizana vizuri.
Hallelujah.
Karibu sana. Sijui umekuwaje mtumishi?
Aya, nashukuru Mungu nimekuwa mzima.
Amen.
Imekuwa wiki ya baraka.
Amen.
Nashukuru Mungu pia kwa ajili ya mvua.
Amen.
Amen.
Bwana amekuwa mwaminifu kwangu pia, niko salama.
Amen.
Yesu ni Bwana.
Hallelujah.
Salimia msikilizaji, mtazamaji, ili tuweze kuanza sasa.
Amen. Basi nachukua nafasi hii msikilizaji wangu na mpendwa mtazamaji hapo ulipo kwenye redio yako na kwenye mtandao. Mungu akubariki na kusalimu sana katika jina la Yesu, na nakukaribisha katika kipindi cha Sauti ya Neema. Najua kwamba Mungu leo atasema nawe, na ni ombi langu kwamba akutane na mahitaji yako kadiri ya utajiri wake katika utukufu.
Amen.
Amina.
Karibu sana, tuombee tuweze kuanza.
Baba, tunakushukuru tunapoanza kipindi cha leo, neema yako ikatutosha. Sema nasi, tubariki. Kwa jina lako Kristo nimeomba.
Amen, amen.
Amen, amen.
Karibu sana sasa tuweze kuendelea mtumishi.
Nachukua nafasi tena nikukaribishe mpendo mtazamaji popote ulipo na msikilizaji wangu. Leo hii ndugu yangu Mwangi, nataka tukajifunze somo hili kuhusu mioyo ya wanadamu. Jichunge na wanadamu.
Jishuge na wanadamu.
Yesu anazungumza, anatuambia jihadharini na wanadamu.
Ehe. Ni kweli.
Sasa muda wote ninaposoma andiko hili huwa ninajiuliza maswali, kwa nini Mungu ama kwa nini Yesu anasema tujihadhari na wanadamu?
Ehe.
Kwa nini? Na yeye ndiye aliyeumba mwanadamu.
Ehe. Na ni yeye anatuambia hivi.
Yeye ndiye anatuambia. Tutasoma.
Ehe.
Wacha tuingie kwa sababu ya muda. Mathayo sura yake ya 10
Mathayo sura yake ya 10
aya ndogo 17.
aya yake ni hiyo ya 17, msikilizaji, inasema hivi: jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka barazani na katika masinagogi yao watawapiga.
Inasemaje? Naam. Aha. Naam. Yesu anatuambia jihadharini na wanadamu.
Na wanadamu.
Na Mwangi anarudi anasema watawapeleka wapi?
Watawapeleka barazani, watawapeleka barazani,
Yaani kwa lugha nyingine watawashtaki.
watawashtaki. Yes. Ehe. Ehe.
Watawapeleka hata kwenye, yani kwenye makundi, vikundi vyao watakupeleka.
Yes.
Alafu anasema nini?
Na katika masinagogi yao watawapiga.
Yeah, si ni mambo yanafanyika katika masinagogi, watu wanapigwa.
He. Kabisa, siku hizi iko hivyo. Kabisa.
Sasa Mwangi, niko leo nikusaidie msikilizaji wangu, na naomba Mungu akusaidie ukanielewe na ukaweze kufata somo hili. Yesu anatupea tahadhari, anatuambia kwamba tujihadhari na wanadamu.
Yes. Na wanadamu.
Nataka unisikize mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji, ya kwamba watu unayewaona hawa, huyo unayemuona karibu nawe, huyo ambaye ni jirani yako, anaweza akawa ndugu yako, anaweza akawa ni colleague kazini, anaweza akawa ni mtu mnaenda kanisa moja.
Yes. Ehe. Yes.
Yesu anakwambia jihadhari na wanadamu.
Na wanadamu.
Kwa sababu ndugu yangu Mwangi, nimekuja kutambua sio watu wote wanakuhug, sio watu wote wanaocheka nawe wanamaanisha kile wanakifanya.
Ehe. Ni kweli.
Mwangi, kuna watu leo hii kama tunaweza kufunguliwa macho ya kiroho, ni kuangalia Mwangi mgongo wako kabisa kabisa, utakuwa hauna nyama kwa mgongo.
Ehe. Aha. Okay.
Ukiniangalia mgongo, Mungu kama anaweza kukufungua macho, utakuta sina nyama ya mgongoni, kwa sababu nimemalizwa nyuma na watu, umeraruliwa.
Ehe. Na watu. Oh my.
Kuna watu Mwangi, hata ukipita watakusema tu.
Ehe. Kabisa. Wapo.
Sasa kitu kinachotuogopesha hapa, huyu ni Mwokozi aliyemuumba mwanadamu, anakuambia jihadhari na mwanadamu.
Ehe. Yes. Jihadhari na mwanadamu. We.
Adui wa mtu ni mtu.
Yes. Ehe.
Haleluya.
Amen.
Adui wa mtu ni mtu.
Ehe.
Sasa kile ambacho ningetaka msikilizaji ukaweze kuelewa, kunazo vitu ama kunao watu maishani, kama Unahitaji amani, kama unahitaji utulivu, kama unahitaji mambo yako yakasonge, kuna watu lazima uwaondoe maishani
Yes. Mhm. Mm. Yes. Ehe. Waondoe maishani mwako. Ehe.
kabisa.
Ehe.
Kuna watu, Mwangi, lazima uwaondoe, cut off, watoe, jitenganishe na wao.
Yes. Mm. Kabisa. Ehe.
Mwangi, hamna mtu ambaye anataka kuchukua hatua nzuri maishani ama kufaulu maishani akakosa kutake risk.
Mm. Eh. Mm. Eh, ni kweli. Mm.
Yani hata Ibrahimu ilibidi atengane na Lutu, watengane.
Mm. Lutu, ni kweli. Yes.
Kumbuka huyu ni ndugu, wametoka pamoja kule, wanaenda hawajui, ni ile tu wanasafiri kwa imani.
Yeah, ni wao. Mm. Mm. Mm.
Ilibidi atengane naye kwa sababu walipokuwa pamoja ugomvi ulikuwa mwingi.
Mm-hmm. Ehe. Ni kweli. Mm.
Sasa Mwangi, kuna watu kama unataka kusonga, kuna watu ambao hawatakuruhusu usonge.
Yes. Eh. Mm.
Inabidi wewe mwenyewe uchukue hali ya tahadhari, uweze kujitenganisha na wao, kwa sababu Yesu anasema jihadharini na roho za wanadamu.
Eh. Ujitenganisha na wao kabisa. Mhm. Mm. We.
Mwangi, kuna watu utaenda hata ukule na wao, mkule tu pamoja, lakini ondoka uende tu mahali hata dukani ama kwenda kujisaidia, dakika 2 maneno wameongea kukuhusu.
Eh, mkule pamoja. Yes. Mm. Ehe. Unajua kuna mahali nilikuwa mahali tulikuwa tumekaa na watu fulani, so mmoja wao akiondoka nikasikia wameanza kumsengenya. Mimi hawa siwajui.
Aha.
Nikawaambia, hai, na nyinyi kweli huyu ni rafiki, nyinyi ni marafiki wema kweli.
Yes. Ndio kile.
Nikaanza kuwa challenge pale sasa.
Aha. Imagine, na walikuwa pamoja.
Walikuwa pamoja.
Mwangi, ni mambo yanafanyika.
Yes. Mm.
Nilikuwa nasikia mchungaji mwingine akisema ilibidi kanisani akate mti kwa compound.
Mm. Mm.
Kulikuwa na mti hapo umemea mkubwa.
Ehe. Eh.
Sasa baada ya ibada kunaye mama ambaye alikuwa anasanya watu pale.
Ehe. Aha, pale kwa yule mti, chini ya ule mti pale.
Yeye anaenda anakaa, sasa kuna ile group yake. Sasa wakikaa hapo hamna kitu kingine, ni masengenyo.
Eh. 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 Kusengenya tu.
Sasa alipotambua ilibidi aamuru mti ukatwe.
Ah. Mhm. Ehe.
Sasa kuna watu lazima uwakate, ujitenganishe na wao kama unataka kusonga.
Kabisa lazima. Mm.
Kuna mambo, mpendwa msikilizaji, ustahili kuyaombea.
Mm. Hapana. Mhm.
Unajua Mwangi, mara mingi tumepoteza muda tunaombea vitu ambavyo hatupaswi kuombea.
Mm. Yeah.
Kuna vitu ambavyo adui atavileta ili akukoseshe amani.
Mhm. Mm. Yes.
Sijui kama tuko pamoja.
Kabisa.
Akukoseshe amani.
Eh. Mhm.
Unajua naongea hii out of experience.
Eh. Okay.
Mara mingi nilikuwa nikienda kwa ibada kila Jumapili lazima nikwazike.
Mm. Oh my God.
Nikiingia na nikitoka nimekaa vizuri kwa sababu ya mtu fulani.
Na wiki mzima umekaa vizuri. Mm. Mm.
Kila wakati kwa madhabahu ninakwazika.
Eh. Mm.
Ilibidi nichukue hatua na nimfukuze.
Eh. Eh. Kabisa. Mm.
Na baada ya kumfukuza nina amani, kwa sababu siendi kanisani nikwazike.
Eh. Eh. Okay. Mm.
Na hii ndio kitu nilikuwa nawaza hii.
Eh.
Nikasema hata kuna wakati watu wanahitaji kumachua.
Yeah, ni kweli.
Tuelewe ya kwamba tunaenda kwa nyumba ya Mungu kuabudu.
Mm.
Tunaenda kuwa na wakati mzuri na Mungu. Sasa muda wote ukiona wewe unatoka unakwazika, kuna shida.
Mm. Eh. Yes.
Inahitaji uweze kujua tatizo ni ipi.
Eh.
Na kama usipo deal nayo basi inaonesha kiwango chako cha ukomavu bado iko chini.
Yeah. Iko chini, ni kweli. Mm.
Na hii ndio sababu kuna vitu hauhitaji kuombea, unahitaji kujitenganisha nao.
Yes. Kujitenganisha nayo.
Kuna watu hauhitaji kuombea, unahitaji kujitenganisha nao.
Mm. Ehe.
Yesu anasemaje? Rudia tena.
Anasema hivi, jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka barazani na katika masinagogi yao watawapiga.
Sikiza msikilizaji, ya kwamba hao watu watakupeleka kwenye mabaraza yao.
Yes. Mm.
Sasa Mwangi, ukimpata mtu msikilizaji anakukula nyuma, anakusengenya, ni mtu ambaye anakupiga, huyo mtu sio wa kuassume.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm. Hapana, usiasiu.
Usipuuze. Unajua fulani anakukula, huyu mtu anaenda kinyume, wanaketi mabarazani kukuongea.
Mm. Mm-hmm. Ehe.
Wacha kuassume na kuendelea tu kucheka, kucheka nao, unaendelea kuwa kati yao.
No. Mm. Mm-hmm. Mm.
Unahitaji kujitenganisha na hawa watu.
Yes. Mm-hmm.
Wajitenganishe bila apology, waondoe kwa maisha yako kabisa.
Eh. Mm. Mm.
Sasa Mwangi,
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Watu wanahitaji kuwa mwangalifu
Ehe.
kabisa, kwa sababu Yesu anasema mabarazani watafanya nini?
Mabarazani, watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga.
Ehe. Sasa kuna watu unajitenganisha na wao kabisa, wasamehe, lakini jitenganishe nao.
Ehe. Yes. Unajua Bishop Kenny amesema nini?
Ehe.
Amesema siku ya Jumapili iliyopita kuna watu aliwaambia, endeni mtafute kanisa mahali pengine, nimewafungua.
Ndio hiyo.
Manake mmekuwa shida kwangu.
Mwangi, kuna watu inabidi,
Yes.
waende, hata kama walikuwa wa maana namna gani, waache waende, kwa sababu wewe ndio unaumia.
Kabisa. Yeah.
Hawajui wakati mwingine kama as a leader unapitia nini.
Ni kweli.
Sasa unaulizwa, inabidi mchungaji, mtumishi wa Mungu, asante.
Anasema siku ya Jumapili iliyopita watu watatu na ni viongozi, aliwaambia mtafute kanisa mahali pengine.
Ehe. Ndio hiyo inabidi.
Yeah.
Sasa kuna watu Mwangi, inabidi wewe wasamee na usijihusishe nao tena.
Ni kweli.
Wasamee, waache waende. Lakini kama mtu atakuja mwenyewe afungue moyo wake na aombe msamaha.
Ehe. Yes. Msamaha, yes.
Unajua kuna mtu anajua amekukosea, anajua amekuumiza, aje mwenyewe na afungue moyo wake akusamee.
Ehe. Yes. Yes.
Then aombe msamaha.
Yes. Kutoka kwa moyo ndani.
Endelea. Ila kuna watu ambao uhitaji kabisa wawe karibu na maisha yako.
Muendelee. Yes. Ehe.
Unajua unahitaji kusamehe udhaifu wa mtu, lakini kitu kinaitwa uovu jitenganishe nao.
Yes. A weakness. Uovu ujitenganishe naye.
Msamehe kwa udhaifu wake, kwa sababu kukuongea na kuchafua jina lako ni weakness, lakini uovu ule usikubali.
Yes. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo mtu kama huyu kaa mbali naye, muondoe kwa maisha yako.
Yes. Kabisa.
Kuna watu Mwangi wakiondoka kwa maisha yako, hata kulala utalala vizuri.
Ehe. Ni kweli. Yes.
Mpendwa msikilizaji, kuna watu ambao ukiwaweka kando utapata amani.
Ehe. Yes.
Na ndio maana hebu soma Waebrania 12 14.
Yes, katika kitabu cha Waibrania msikilizaji 12 mstari wake ni wa 14 pale.
14 inasemaje?
Biblia nayo inasema hivi 14, nimefika pale. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakaye muona Bwana asipokuwa nao.
Naam. Sababu ya wewe kutafuta amani na kujitenga na hawa watu ni kwa sababu unataka kumuona Mungu.
Yes. Unataka kumuona Mungu? Yes.
Msamaha unakuweka kwenye position ya wewe kutaka kumuona Mungu, ya wewe kutaka kuingia mbinguni.
Yes. Yes.
Hauhitaji kubeba mtu, hauhitaji kuishi na uchungu.
Hapana.
Kuna watu unakuta anaishi na uchungu wiki mzima.
Yeah. Ni kweli.
Sasa mtu kama huyu hatari yake ni kwamba hata Kristo akija sasa hawezi enda.
Yes.
Sasa Mwangi, nataka uone hivi, anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Yes. Na watu wote.
Wewe usiwe na shida na mtu, na uwe utakatifu.
Na ule utakatifu.
Kwa hiyo ukiwa na amani na watu unapata utakatifu.
Utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Huwezi ona Mungu.
Yes.
Sasa kama unajua kuna watu ambao wanatumika, wanakukwaza, unapaswa kuwaweka kando ili ukaweze kudumisha utakatifu.
Ehe. Yes. Waweke mbali na wewe kabisa.
Nimesema hivi, samehe weakness ya mtu, maana sote tuna weakness, lakini kitu kinachoitwa udhaile, uovu anayekufanyia, jitenganishe na.
Yes. Uovu. Jitenganishe naye kabisa.
Sijui kama msikilizaji ameelewa hiyo.
Kabisa.
Mwingine anasema lakini mchungaji, tunapaswa kuwaombea.
Ehe.
Hata Biblia inasema ombea adui wako. But Yesu hakutupea namna ya kuombea adui.
Hapana. Ni kweli by the way.
Yeye alisema omba.
Omba.
Kwa hiyo Mwangi, kunao adui ambaye hata ukiomba warudi nyuma, ni maombi umefanya.
Ehe. Ehe. Yeah. Yeah.
Kwa nini nasema okay, msikilizaji huyu anaweza sema lakini tunapaswa kuwaombea wabadilike. Wewe unajua kwamba una uwezo wa kubadilisha mtu.
By the way, hauwezi.
Huwezi badilisha mtu.
Na ndio sababu siku nyingine tumeongea hapa, ndugu yangu Mwangi, unasikia mtu anasema mimi wacha niolewe tu na huyu mlevi, nitamuombea abadilike. Na sasa ni miaka 20 hajawahi badilika.
Hajawahi badilika. Kwanza aliharibika kabisa.
Aliharibika kabisa.
Huwaga anakutandika vita ingine.
Sasa usiseme ya kwamba utaomba abadilike. Kuna watu wanaweza badilika baada ya miaka 7.
Ni kweli. 7 years.
Na Mwangi, miaka hii 7 huyu mtu anakutesa, atakutesa vilivyo.
We. Ehe. Na pengine kabla abadilike utakuwa umepata magonjwa juu ya stress.
Umeumia, umeumia.
Yes.
Sasa wewe unangoja uendelee kuumia na yeye anakufanyia mabaya.
He, hapana.
Mwangi, huyu mtu ni adui.
No.
Anakusumbua, anakosesha amani. Alafu unasema Yesu, ninamuombea tu abarikiwe.
Ehe.
Unamuombea abarikiwe wakati ambapo anakuumiza.
Ehe. Kuna Reverend rafiki yangu sana hapa kutoka kule Donholm.
Aha.
Anasema ya kwamba kuna watu ambayo utaendelea kusamehe lakini wanakukera kabisa.
Ndio hiyo.
So yeye anasema ya kwamba alibidi kupeleka wengine ndani.
Yeah.
Yes.
Mwangi, hata mimi kuna watu nimewaweka ndani.
Kwa sheria unawapeleka huko. Yes.
Sasa mtu atashinda kila wakati akiamka ni kunichafulia jina.
Ah. Haiwezekani.
Alafu kitu moja unampeleka huyu mtu pale ndani, anapoulizwa anasema mimi nilisikia.
Mfalme. Ehe. Nilisikia, by the way, wanasemaga nilisikia.
Nilisikia.
Ehe.
Mnatafuta yule aliyemueleza, naye anasema alisikia.
Alisikia. Ah, bure kabisa.
Sasa mpendwa msikilizaji, kuna watu ambao kubadilika kwao itachukua hata miaka, hata wengine watakufa Mwangi hawajabadilika, lakini kile watakachokufanyia kitaleta madhara kwa maisha yako.
Ni kweli. Ehe. Yes.
Kile unachostahili jitenganishe nao, waache kabisa.
Ujitakanisha na wao kabisa. Yes.
Na ndio maana unakuta ya kwamba mimi husema hivi Mwangi, sheria ipo.
Kabisa.
Wewe ukichukua huyu mtu mpeleke pale ndani, sheria ipo.
Ipo, ya.
Na kama mhubiri, sheria pia hata wewe imekulinda.
Ni kweli.
Sasa mtu hata kaa tu anakupiga, anakuchafua jina, anasema wewe ni wa mashetani, unakula watoto, alafu unanyamaza.
Huwezi.
Chukua sheria.
Yes.
Unajua kuna watu wanasikia tukisema hiyo wanashangaa.
Hiyo wanasema ya ni watumishi kweli. Ya.
Sisi pia tunamwaga machozi vile mnamwaga.
Yes, exactly. Ni wanadamu.
Sisi pia tunafika mahali kwa sababu ya stress, ndugu yangu Mwangi, tunakunywa dawa.
Ya. Ni kweli.
Juu unaumwa kichwa. Ni wachungaji wangapi leo hii wameumia kwa sababu ya kuchafuliwa jina?
Ni wengi sana.
Ulisikia yule mwanadada hapa wakati ule mwingine alituambia alichangia kuharibu kanisa ya mchungaji.
Yeah. Yeah. Kanisa na ikaisha kabisa.
Aliongea uongo kuhusu mchungaji.
Yeah, yeah.
Wewe unataka kuniambia ule mchungaji huenda alikuwa anaendelea vizuri sana.
Oh my God. Yeah.
Yule mchungaji mahali yupo, hata kama miaka imeendelea imesonga, ana amani.
Oh my God. Hana amani.
Mwangi, najua kikundi pia ilimharibia mtumishi wa Mungu kanisa Mombasa.
Yes.
Wakatoka tu hao mama, huyu mama akaanza kusema mchungaji ana uhusiano na dada fulani. So iliharibu ndoa yake na ikaharibu kanisa. Unajua watu hufanya vitu, anaona hakuna jambo linafanyika kwa sasa, lakini hajui vile siku inasonga na miaka inaenda, anajikuta kwa matatizo ambao ni inamuumiza, anasahau ni pigo anapigwa kwa sababu ya kile alifanya.
Ehe. Ehe. Yes. Kile alifanya ni kile tu alipanda.
Mwangi, leo hii watu wengi wanaumia, lakini hawajui ni kwa sababu waliweka uchungu ndani ya mtu.
Ni kweli.
Sasa hawa kuna wale wamama wakafa. Huyu mama mmoja akapatwa na kansa, alianzisha hiyo kikundi.
Okay.
Sasa miaka ile kulikuwa na mtumishi wa Mungu Kawangware aliyekuwa nabii, sitaki kutaja jina lake, sijui kama siku hizi ule mwanadada.
Okay. Yule mwanadada namjua hiyo miaka.
Sasa ile miaka, unajua kile kilichofanyika, alienda kwa yule nabii.
Okay.
Yule mtumishi wa Mungu alipomuona akiingia, alimuita kwa jina, akamwambia njoo hapa, hakuna suluhisho yako.
Ehe. Okay. Haya.
Suluhisho yako ni mtafute yule mtumishi wa Mungu uliyeharibu huduma yake, ukaharibu na ndoa yake.
Ehe.
Yeye tu ndiye anaweza kukuombea hii kansa ikaondoka.
Aha. We, arudi tu amtafute mahali yako.
Sasa atampata wapi Mwangi?
Oh my God.
Atampata wapi?
Huyo sasa ni maisha yake ifike mwisho hivi.
Ni watu wangapi Mwangi wanapitia hiyo?
Ni wengi.
Imewahi nifanyikia.
Ehe.
Kuna huyu mwanadada, I think nimewahi peana jambo hilo na ushuhuda hiyo ushuhuda hapa.
Aha. Okay.
Huyu mwanadada na mwenzake wakaniinukia.
Waliponiinukia mimi sikujua ni nini kinaendelea, na wakatoka kanisani.
Ehe. Hapa. Ah ah. Okay.
Nakwambia walinipiga vita, but Mungu aliniambia ninyamaze.
Eh. Okay.
Sasa miaka ikasonga, in fact hata sio miaka, huyu mwanadada mmoja alikuwa ni dada kutoka Meru,
Mhm. Eh.
akaenda kufanya kazi kwenye klabu, akapigana na mzee fulani, akamkata sikio kwa kuuma
Mhm. Mm. Akamuuma sikio.
na akatoroka, akarudi kwao.
Huyu alikuwa mkali.
Huyu mwingine akawa ameishi, alikuwa ananiambia ameolewa zaidi ya mara 8.
Mhm. Ehe. Eh. Aha.
Yaani maisha ikaribika kabisa.
Eh.
Sasa baada ya miaka, I think kitu kama kipindi cha COVID, na hii ni mambo ilifanyika kule 2010, kipindi cha COVID, huyu mwanadada kutoka Meru akanipigia akiwa analia, akaniambia, mtumishi wa Mungu, naomba unisamehe, mimi nimekuwa na ugonjwa wa HIV, lakini nimekuwa kanisani, kuna mtumishi wa Mungu ameniambia nikutafute nikuombe msamaha.
Okay. Oh, okay. Mhm. Ehe. Eh. Mhm. Unisamehe. We. Mhm. Yes. Na ni baada ya miaka 10 sasa.
Baada ya miaka 10 na anasema kwamba akamwambia ukimpata umuombe msamaha utapona.
10 na ya. Ehe. Utapona. Yeye akakupigia.
Yeye alinipigia, hata nilikuwa pale, unaona pale GSU, no, pale 70, is it 73 ama 75 pale, nikiwa hapo akanipigia, nikamuuliza ni nini ulifanya?
Eh, eh. 75, 75, yeah. Mm. Ehe. Ehe.
Akaniambia ni mambo mengi niliongea uongo kukuhusu.
Sasa ulikuwa unakumbuka mpaka jina lake ama?
Nilikuwa nakumbuka jina,
Manake unajua mtu kama amekuguza sana lazima ukuwe unakumbuka.
lakini sasa sauti ilikuwa imebadilika, maana alikuwa amedhoofika.
Eh.
Well, tukaongea, kisha nikamwambia nimekusamehe.
Mhm. Mm.
Do you know, after kitu kama wiki moja aliponipigia alikuwa na nguvu, sio vile nilivyomsikia.
Eh. Eh. Wow. Hapana.
Sasa naye yeye amepona mpaka wa leo, ako mzima.
Eh, ako mzima sasa.
Kwa hiyo unabii wa yule mtumishi wa Mungu juu ya maisha yake ilitimia.
Mm. Ukatimia.
Huyu mwingine
Mm.
akaondoka juu ya shida, anaenda kwa mhubiri moja, anaenda kwa mwingine, wote akienda anaambiwa kuna mtu wa Mungu ulikosea.
Mhm. Ehe. Eh.
Sasa kipindi hicho hawezi kukumbuka, kwa sababu kumbe ilikuwa kwenye tabia yake kupiga watumishi wa Mungu.
Yes, hawezi. Aha, ilikuwa mazoea.
Sasa ilikuwa mazoea.
Mm.
Sasa kuna mahali alienda ndiko aliambiwa, akaambiwa unajua mhubiri anaitwa Pastor Njihia?
Mhm. Mhm. Ehe.
Akamwambia, akafikiria, akasema ndio.
Aha.
Ulimuumiza moyo, ulipiga mtumishi wa Mungu, uliongea mengi ya uongo kumuhusu.
Ehe. Mhm. Eh.
Siwezi kukuombea, mtafute.
Aha. We.
Sasa cha ajabu, siko kwa ule mji, akaenda kwa yule mchungaji ambao nilimwachia kanisa, ndio walimuelekeza.
Eh. Mhm. Okay.
Akifika kwangu kwa mlango alianguka.
Mm. Akaanguka pale.
Alipoanguka anasema, naomba Baba unisamehe.
Mhm. Mm.
Mapepo yalianza kuongea ndani yake kwa mlango, hata hajaingia ndani.
Aha. Kwa mlango hata hajafikia kwako Eh.
Sisi ndio tulimtumia akupige, tumefanya maisha yake imekuwa magumu, kila ploti akikaa anafukuzwa.
Mhm. Mhm.
Kwa ufupi ni kwamba baada ya kumwombea tukaketi chini, akanieleza, nikamsamehe na nikamfungua.
Yes. Ehe. Eh.
Do you know, baada ya kwenda alikuwa amefukuzwa kila ploti akienda, alipata nyumba ya kuishi na alipata kazi, na mume wake ambaye ndiye baba ya watoto alirudi.
Mhm. Mhm. Mm. Ehe. Wow. Mhm. Alirudi.
Sasa kuna watu Mwangi wanapitia mambo kwa sababu hawajui zile maneno yanayotoka kwenye vinywa vyao.
Mhm. Mm. Yes.
Ndio maana nasema hivi, kuna watu hauhitaji ati wewe unawaombea muwe pamoja.
Ehe.
Kuna watu waombee, lakini jitenganishe na wao.
Mm. Jitenganisha na wao kabisa.
Na ndio maana nataka kusema hivi, kusamehe sio kuwa kichaa ama kupoteza akili.
Yes. Mhm. Mhm. Eh, wewe umekuwa mjinga.
Wewe ni mjinga, ninakusamehe, lakini kile ulichonifanyia bado nakumbuka.
Ehe. Aha. Yeah, utakikumbuka ni kweli.
Madhara uliyeniwekea bado nakumbuka.
Mm. Yes.
Mwangi, kuna huyu
Aha.
mwanadada ambaye ameonywa, akaambiwa ya kwamba chungana na dereva wako, mfute kazi dereva wako, ana nia mbaya nawe.
Okay. Mm. Aha. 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 Alright.
Lakini akapuuza, akasema hamna kitu atanifanya.
Akap. Aha.
Do you know huyu dereva alimuua huyu dada?
We.
Watu walikuja kupata vipande vya mwili wake kwenye fridge.
Amekatakatwa
Ameuawa na nani?
na huyu driver.
Kama angesikia maonyo.
Yes.
Shida yako ni kwamba hata ukiambiwa fulani ni mbaya, achana naye, utaki. Na ndio maana wahenga wanasemaje Mwangi, majuto ni mjukuu.
Ehe. Ni mjukuu. Yes.
Mtu anakuja kukumbuka baadaye, kama ningesikia kile niliambiwa singejikuta ndani ya hii.
Eh. Aha. Yeah.
Sasa Mwangi, ni watu wangapi hata kwa familia unakuta mama anaambiwa huyu mfanyikazi huyu jichunge naye.
Mhm. Yeah. Ehe.
Nimeona mama kupitia hiyo tu kupuuza, mume alimuoa huyu mfanyikazi
Ehe. Akamchukua tu hivyo.
akamchukua.
We.
Sasa kuna watu unapoona red flag wewe waweke kando, maana Yesu ametuambia huyu ni Mwokozi.
Mhm. Ni kweli. Mhm.
Mwangi, huyu ni Mwokozi na ndiye aliyemuumba mwanadamu, lakini anatuambia jihadharini na
Yes. Yeah. Jihadharini na wanadamu.
hawa wanadamu ndio walitafuta kumuua.
Yes. Yes.
Sasa wewe ni nani?
Ehe.
Msamaha haimaanishi ya kwamba wewe ni mjinga.
Mhm.
Wasamehe, lakini badilisha njia.
Eh. Badilisha njia. Ni kweli.
Wasamehe, badilisha marafiki. Achana na watu ambao hawakutakii mazuri.
Yes.
Wacha kile Mungu anafanya kwa maisha yako kiweze kuwajibu.
Yes.
Narudia tena statement hiyo.
Mhm.
Acha kile Mungu anafanya maishani mwako kiwajibu adui zako.
Kiwajibu. Right.
Kuna watu ambao hawawezi badilika hata ufanye nini. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa pili, Mwangi
Yes. Timotheo wa kwanza 4 mstari wake ni huo wangapi?
wa pili.
Au mstari wake wa pili.
Yes.
Biblia nayo inasema hivi, mstari wa pili: kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakisomwa moto dhamiri zao wenyewe.
Kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamira zao wenyewe.
Yes.
Unaambiwa nini? Jitenganishe na watu kama hawa. Kuna watu ambao ni waongo, dhamira zao zinaongea tu uongo.
Yes. Uongo.
Mwangi, watu kama hawa, msikilizaji wangu, hauhitaji kuwa karibu na wao.
Mm-hmm. Hapana, jitenganishe na wao.
Wengine wenu mnabeba watu ambao wanawamalisha, watu ambao wanaongea mabaya kukuhusu, watu ambao wanachuki kukuhusu, watu ambao wanachukia watoto wako, watu ambao hawakupendi, watu ambao wanakusengenya, ndio umewabeba.
Yes. Yes. Ehe. Ehe.
Leo hii waache.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Na Mwangi kabisa, msikilizaji anajua huyu mtu anitakii mazuri, na unaenda kwake,
Eh. Anajua tu. Eh, by the way unaenda mpaka kwake kwa nyumba. Ah.
si utauawa?
Yes, tamalizo.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Mpendwa, wakati umefika.
Ehe.
Kama unataka kusonga mbele, kuna watu waweke kando.
Yes. Waweke kando.
Huwezi bebana na watu ambao hawakupendi.
Ni kweli.
Huwezi bebana na watu wanachukia wanao. Huwezi bebana na watu ambao wanakusengenya.
Ehe.
Wewe uko na wao, ati bado unasema ninawaombea tu.
Ehe. Ninawaombea tu.
Wewe endelea kuwaombea, lakini damage yenye wanakose
Eh. Aha.
kuja kujenga itakugharimu.
Eh. Kuna hii nimekuwa nikiona watu wanatuma picha ya moyo pale kwa mitandao, wanasema nimeshona, kujeni mlarue tena.
Yes.
Eh.
Wewe unafikiria mtu kama huyo anapitia nini?
Ehe.
Wakati umefika, kuna watu jitenganishe nao.
Ehe. Ehe.
Kama unataka amani, kama unataka ukuu wa Mungu, kuna watu lazima ujitenganishe nao.
Yes. Ehe. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mwangi, hata mimi kuna wahubiri niliamua kujitenga nao kabisa, kwa sababu Mwangi, mtu anakutumia kwa sababu ya kile uko nacho.
Eh. Ehe. Ukajitenganisha na wao. Ehe. Mhm. By the way, kuna watu wako vile.
Wewe ni mzuri, wewe ni mzuri kwa sababu una kitu ambacho hawana.
Eh.
Kwa hiyo wanataka wa benefit na wewe,
Yes, wanatake advantage.
wanatake advantage, na wakitoka hapo, wewe ndio mahubiri kesho kwa ibada.
Mhm. Aha. Eh.
Nimewahi kwambia, nimekuwa na mchungaji ambaye yeye akiona vyombo niko nazo anasema ni fake, lakini akitaka kufanya crusade anakuja kuchukua zile fake.
Eh. Ni fake. Eh. Anakuomba. Ha? Ha? Huyo nitamwambia hizi ni fake. Ana utafute zile original.
Siku moja akaniona niko na gari, then akaniambia nataka kuona, hebu mtumishi Wa Mungu nabii, nione kama hii gari imeokoka.
Ehe. Mhm. Ehe. Huyu ni mtu ambaye ako na madharau.
Yaani ni madharau na ujeuri.
Huyo ni ujeuri.
Nikampa hata by the way tulikuwa na huyu driver Wambua, tulikuwa naye, ikabidi aondoke amwachie gari,
Huyu driver, huyu kijana. Yes. Aha. Ehe. Aha.
akazunguka town, then akasema ya kwamba na kweli gari imeokoka.
Mhm. Huyu ni mtu fane huyu. Huyu.
Sasa kuna watu
We, ehe.
okay, mahali nakoishi sasa hivi sikuwa najua ya kwamba ni neighbor wangu hapo tu
Ehe. Okay. Oh, mahali sasa unaishi.
mahali naishi, sikuwahi jua ni jirani.
Ehe.
Sasa siku moja natoka tu akanipigia gari, akaniuliza, nabii, wewe ndio na hiyo gari?
Okay. Mhm. Eh.
Nikamwambia ndio.
Ehe.
Nikamuuliza uko wapi? Akaniambia niko hapa nyuma.
Mhm. Haya. Ehe.
So mimi kwa heshima ikabidi nirudi mpaka pale alikuwa.
Ukamgojea. Ehe.
Well, sitaki kuongea zaidi kwa sitaki kuongea zaidi, ila kile nilichoona
Eh. Mm. Mhm.
alikuwa kwa gari lake, nikasema Mungu tuhurumie.
Mhm. Mm. Ni kweli.
Kuna watu madharau itakufanya usiwahi kuwa na vitu mema maishani.
Mm. Ni kweli. Mm. Mm.
Na ndio maana mimi nimejifunza, furahia mwenzako anapobarikiwa, furahia anapoinuliwa.
Ni kweli. Mm. Yes.
Mwangi, kuna watu ambao hata watumishi mimi nimejitenga na wao, maana kuna mwingine kabisa, nafikiria hata watumishi wataandika, watathibitisha.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Kuna mwingine ana wivu na hata vile huduma yako inaendelea.
Mm. Akiona huduma yako inaendelea, wivu ndio hiyo.
Hey, Mwangi aje akute ati pale nje kuna magari.
Mhm. Eh.
Sasa ujumbe ni kwamba kanisa fulani ni ya mapepo, ile kanisa ni ya mashetani.
Ni ya mapepo, eh. Ehe.
Sasa mimi huwa nawauliza swali rahisi, nyinyi mnamuomba Mungu na sisi hapa kwa mnatuita wa mapepo tunaomba Mungu.
Eh. Eh. Mhm. Yes.
Sasa kama mumeona mapepo kwetu, nyinyi mna Mungu, tusaidieni, kemeni hayo mapepo yaondoke.
Mm. Yes. Mm. Ni kweli.
Na ndio maana mimi huwa naonya watu, wacha kuita mtu anayefanikiwa ati ana mashetani ni wa devil worship.
Ehe. Mm. Ehe. Eh. Ni worshiper.
Sasa wewe uko na Mungu, wewe una Mungu, haufanikiwi.
Mm. Kabisa. Eh.
Huyu unamuita wa madevo kwa sababu Mungu anambariki, anaendelea.
Ehe. Ehe. Si afadhali huyu.
Sasa si afadhali huyu?
Afadhali huyu.
Na pia inaonesha wewe hauna Mungu, kwani Mungu wako hatendi?
Ni kweli. Mm. Eh, ati Mungu wako ni maskini kabisa. Kuna.
Shida Mwangi ya watu wengi, wanadamu hawa, ni kitu kinaitwa wivu na madharau na ubinafsi ambao tutaona next week.
Mm. Mm. Ehe. Wivu. Yes. Mm. Ehe. Ni kama wale pengine sasa kama saa hizi tunaendelea mchungaji.
Aha.
Pengine ukisema kitu naye ako huko pengine anasema hafai kusema vile.
Ndio hiyo sasa.
Na yeye hataki kukuja hapa aseme.
Si aje agaramike
Yes, agharamike kama vile umegharamika.
wivu, kwa sababu mimi nimegharamika kuja hapa na nimetoka Kitengela.
Na umetoka mbali sana by the way. Unajua, Kitengela mpaka hapa na kurudi, hiyo gari itakunywa 4,000.
Ndio hiyo sasa, na kesho bado naifue niende kanisani,
Na umegharamika. Uende kanisani. Ehe.
na wewe uko tu within unasema hapaswi kuongea hivyo.
Unaanza kukosoa wengine.
Sasa si wewe ungekuja hapa kwa studio, garamika na wewe ufunze ili tuone, maana huenda utawafikia watu wengine, lakini kwa sababu ya ujeuri na kiburi, instead ya kusupport, unajua hatutaki kuunga mkono kilicho chetu.
Yes. Yeah. Mm. Ehe. Mm. Mm. Eh.
Sasa ningetaka nitahadharishe mtu kama huyo, wewe unafanya kazi ya shetani.
Yes. Yeah, yeah, ni kweli.
Maana kama unaona tumekosea, tuombee tusikosee tena.
Mm. Ni kweli, yeah, ni kweli.
Njoo ulipe pesa,
Unajua mambo zingine mtumishi hata ni mtu kutokomaa.
kuto kukomaa
Yeah. Mm.
na ujeuri na kiburi.
Yeah.
Kwa hiyo Mwangi, hata unaona mashabiki wa mpira, mashabiki ndio wanajua kucheza kuliko wale wako ndani.
Yes. Mm. Mm. Eh. Wako ndani kwa uwanja.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, kuna watu lazima uwaache, achana na wao kabisa kama unataka Mungu akuinue, kama unataka Mungu akufanikishe, kuna watu inabidi uwaweke kando.
Mm. Mm-hmm. Mm. Yes. Mm. Mm. Yes. Waweke mbali na wewe.
Mwangi, kuna watu Baada ya mimi kutengana na wao, Mungu alileta nuru, alileta mwangaza.
Mm. Yes. Mhm. Wow. Mhm.
Na hao ndio wale watu ambao ukianza kuinuka sahi, kuna wale watakutoroka Mwangi wakisema unaringa.
Eh. Mhm. Eh. Mm. Eh, by the way.
Beta waende.
Ati huyo analinga sana. Alitajirika akaanza malingo.
Na pia kuna hawa watu Mwangi, unakuta kwamba hata wanaweza enda kwa boss.
Ehe. Mm. Mhm.
Uliniambia, sitawahi sahau hii.
Mm. Eh.
Uliniambia kuna watu, kuna mtumishi anahubiri hapa, watu wanakuja, mtu anakuja na ni mhubiri, anakuja kuleta fitina.
Mhm. Mm. Mm. Eh. Kuleta fitina. Mimi naambiaga mtu, sasa wewe nikikuangalia wewe ni mtu mbaya. Na sikuhitaji hapa.
Yeah.
Yes.
Sasa Mwangi, swali ambalo tuulize hapa ndio tuweze kuomba, tuangalie jumbe za wapendwa.
Mm. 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 Yes. Eh.
Nataka uone hapa, mtu huyu anayekuja hapa kwenye studio anakuja kupeana fitina kuhusu mtumishi huyu.
Eh. Eh. Mm. Aha.
Do you know huyu mtu akipata nafasi ya kumwekea huyu mhubiri sumu atamwekea?
Atamwekea, ni kweli, ni kweli.
Kwa sababu ni ujasiri gani amepata?
Mm-hmm.
Kwa sababu hana kipindi hapa.
Mm. By the way, hatuna uhusiano wowote na yeye.
Ni ujasiri gani wamepata akaja akuone?
He.
Yaani anamchukia huyu mhubiri kabisa,
Eh. He. He. Huyu hata anaweza mpatia sumu kabisa.
anamwekea sumu.
Mm.
Mwangi, mtu ambaye anaondoka anaenda mpaka kwa boss, anasema huyu mtu mumemwajiri hapa sio mtu mzuri,
Mm. Eh. Eh. Can you imagine?
na ni rafiki.
Yeah.
Mtu ambaye anaondoka anaenda mpaka kwa mume wako ama mke wako, anaenda kusema unajua nini, mume wako ana mwanamke mahali fulani na ni rafiki, jichunge naye.
Mm. Eh, eh. Eh. Ujichunge na yeye.
Kwa hiyo Yesu anasema jihadharini na wanadamu.
Mm. Na wanadamu.
Mpendwa msikilizaji wangu na mpendwa mtazamaji, hebu sikiza kile Yesu anasema, jichunge na wanadamu.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Ukiona tu mtu huyu hakutakii mazuri, wacha kujilazimisha.
Mm. Mm.
Afya yako ni ya maana, uhai wako ni wa maana.
Mm-hmm. Mm.
Usikubali kujibebesha stress, kaa mbali naye.
Mm-hmm. Mm.
Amen.
Amen. Asante sana mtumishi, na sio kama leo ni muda umepungua ama
Aha.
unajua ni kama masaa imesonga haraka sana.
Yeah.
Yes, asante msikilizaji, mtazamaji wewe ambao unaendelea kufuatilia pale, Mungu wetu akubariki sana. Huwa tunafurahia sana kwa ajili yako ya kwamba unategea hiki kipindi na kimekuwa baraka kwako. Mungu akubariki sana. Na kuna watu wametoa hisia tofauti mtumishi, na kwa uhakika watu wamepitia shida sana kwenye mikono ya binadamu, ya wanadamu.
Yes. Naam. Naam.
Manake ukiangalia zile ujumbe ambazo niko nazo, na utakuta ya kwamba hawa ni watu ambao wako na uhusiano fulani, wako karibu sana.
Mhm.
Sasa kama huyu anasema ya kwamba aliweza kunyang'anywa bwanake na sistake, dadake wamezaliwa pamoja.
Mhm. Dada wamezaliwa pamoja. Ehe.
Na anasema alimuweka kwake, maneiba wakaanza kumwambia, na kuna rafiki yake ambaye alikuwa anakuja kwake, akaanza kumwambia ya kwamba huyu wacha kumweka karibu na mzee wako, hata ni afadhali, manake alikuwa anasoma, umtafutie mahali, mkodishie mahali.
Aha. Mhm. Sikia. Yes. Mhm. Yeah. Nyumba mahali. Yes.
Yeye akaanza kusema huyu ni kama anataka kuwatenganisha na dada yake.
Yeah.
Lakini sasa huyo sasa alichukua mke, alichukua mume wake.
Alichukua mume wake. Aha.
Can you imagine? Na hii sasa huwa najiuliza kwa watu kama hawa, manake pengine kutakuwa na mikutano ya nyumbani, hawa watu si hii ni jambo ambalo ni liko ndani sana.
Ni kitu ambacho huyu mwanadada itamuumiza miaka yake yote, maisha yake yote.
Ehe. Mhm. Mm, mm, mm.
Number 2, utakuta kwamba wakati mwingine hata kama kuna mikutano ya familia anaweza kosa kwenda,
Ehe. Mhm. Mm. Ni kweli.
ama yule akakosa kwenda, wasikutane.
Wasikutane.
So imeleta matengano na ugomvi ambao haitawahi isha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ninajua familia Mwangi,
Mhm.
hawa wamewahi, ni washirika waumini wangu hadi wa leo.
Eh. Mhm. Mm.
Kuna huyu binti, yeye alienda pia akapata mimba na mume wa dada yake.
Mhm. We, wa dada yake.
Mpaka wa leo hii tunaongea.
Ehe.
Okay, msichana mwenyewe akipata ujauzito alikuwa kitu umri wa miaka 10 na karibu 17 ama 14, juu hiyo kipindi alikuwa primary school anaelekea kufanya mtihani.
Ehe.
We.
Kasichana kadogo hadi wa leo. Na sasa cha kushangaza ni kwamba hata hakuolewa na huyo mwanaume,
Hapana, ni kumharibia tu maisha.
hiyo ndoa iliharibika. So ni uchungu, hawawezi kukaa pamoja. Hata kama watakaa pamoja, uchungu upo. Yeah.
Yes, mwingine pia anasema hapa, anasema ya kwamba kuna watu ambao mtu anafaa kujihadhari sana na wao ambao wakishindwa kukumaliza kwa maneno watakumaliza kwa sumu ama pia watakuua kwa njia nyingine yoyote ile.
Inafanyika, utatumiwa wakora, utatumiwa kabisa.
Mm. Yes, yes. Ehe.
So ni mambo. Juzi nimeona hii clip.
Ehe.
Mwangi, imagine mtu amepaki lori yake makando, amebeba mizigo, labda ameenda kule, ni usiku, kulikuwa na giza, then mtu anakuja tu na kiberiti anawasha, anachoma magunia.
Ehe. Mhm. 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 Haya. He.
Do you know watu waliona moto kabla haijaenea, na huyu jamaa anawasha na anaenda zake.
He, hiyo lori ingechomeka yote. You can imagine hiyo hasara.
Sasa ukiuliza huyu mtu, ukimuuliza huyu unayechoma lori yake, mna ukoo?
Ehe. Ehe. Ehe.
Hapana.
Ehe.
Kwa nini unachoma? Yani
Kuna huyu naye pia anasema kama sisi wachungaji tuna vita nyingi sana upande kutoka pande zote. Mungu wetu atuhurumie. Kuna watu itabidi wasimamishe mbele ya kongamano ya watu na waambie waashe hiyo tabia, na wasipoasha unawafukuza.
Amen. Inabidi kuna watu lazima.
Inabidi hapo, lazima lazima.
Amen.
Ehe, mwingine pia hapa anasema ya kwamba mimi kuna mtu ambaye alikuwa ni rafiki yangu sana na tulikuwa tunafanya kazi pamoja, tukaelezana na yeye tuwashe kazi mahali tulikuwa tunafanya, tuanze biashara ambazo biashara zinafanana. Then yeye akaanza kupiga biashara yangu, na yeye ni rafiki yangu, akaanza kupiga biashara yangu, makasoma wangu akawashukua, wao ndio walikuwa wanakuja kuniambia kwamba wameambiwa mimi ninatumiaga kamote kuvutia watu.
Aha. Haya, hao ni wanadamu, lazima tujichunge nao.
Can you imagine? Ehe.
Aha.
Kuna hiyo nasema nashukuru sana kwa sababu hata Jumamosi iliyopita niliweza kuwasikiliza na bado mlikuwa mnaongea tu kuhusu wanadamu. So unasikia, unakumbuka tukisema, tukiulizana tukisema kuna watu ambayo wamepitwa na wanyama kwa ajili ya tabia ya wiki iliyopita.
Aha. Yes. Ya somo la ya.
Huyu naye alikuwa anafuatilia pia, anasema ya kwamba, anaongezea anasema ya kwamba kuna Yesu alisema ya kwamba tujihadhari na wale wanakaa watu wale ambao wanakaa kama maubo
Mbwa mwitu.
ubwa mwitu.
Yes.
Exactly. Kwa hivyo hawa watu wako hivyo.
Wako hivyo.
Ehe.
Watu wana roho hapa nje, wengine ni mbwa tu kabisa.
Kabisa kabisa. Ehe. Mtu mnakula pamoja, mnacheka pamoja, lakini yeye ndiye analeta, anakusegenya na kukupiga mpaka anakumaliza kabisa.
Hiyo ni nyingi, ni nyingi, iko kanisani, iko kwa familia, iko kila mahali.
Ehe. Mhm. Sijui kama ni Daudi alisema tulie kula pamoja naye.
Yes, Daudi anasema ndiyo mtesi wangu, tukaenda kwa nyumba ya Mungu pamoja.
Ya. Ehe, amenipiga teke. Yes.
Aha.
Ehe. Wow. Huyu mwingine hapa anasema, wacha niangalie hapa kidogo dakika moja. Masaa imesonga kabisa kabisa.
Imesonga kabisa,
Mwingine hapa anasema mwingine pia anasema ya kwamba nashukuru sana mahali popote mnasikika, Bwana awabariki sana. Na pia hapa unakuta mtu ni wa nyumbani, lakini yeye ndiye hata anafurahia ukiwa na shida na ukifutwa kazi, anaanza kupigia watu wote simu ya kwamba umesikia fulani amefutwa kazi, anafurahia kabisa.
anafurahia.
Mhm. Mwingine pia anasema ya kwamba siku hizi mkipelekana na mtu na mkikula pamoja lazima ujichunge sana, manake wanadamu wamekuwa kama wanyama kabisa kabisa.
Kabisa, hata wanyama ni bora, tuliona kwa Biblia.
Ni bora vile exactly tuliona ya aha. Kuna mwingine hapa anasema ya kwamba mtumishi, Mungu akubariki sana na shukuru sana, mliweza kuniombea na nikaweza kupona.
Amen. Amen.
Mungu aliniponya ugonjwa nilikuwa nao, nilikuwa na kansa ya ngozi. Ya, ile kansa ya ngozi
Haleluya. Yesu amemponya kansa ya ngozi.
amemponya ya ngozi.
Baba, tunakushukuru.
Amen.
Wow.
Jina la Bwana liinuliwe.
Wow.
Asante sana. Unajua zile ushuhuda kama zile huwa zinatia moyo.
Kabisa.
Yes, na kwa hakika inaonekana ni ya kwamba pengine ulitumwa hapa kwa ajili ya huyo mtu mmoja.
Kabisa. Yes.
Ni kweli.
Pokea utukufu Yesu.
Ya, mwingine pia hapa anasema ya kwamba ninawategea vizuri sana, niko hapa Utawala. Kuna ndugu yangu aliweza kuuzwa na mke wake na akaweza kuuawa na wakora, na ni mke wake alipanga hayo yote na akamalizwa hivyo.
Aha. Simwangi, tumeona kwenye vyombo vya habari wazee ambao wamepangiwa njama na wake zao na wakauawa, wamezikwa.
Ya. Ya. Hata juzi tu huu mwaka, sijui ni kama miezi miwili inapita, kuna huyu ni Muhidi, kuna huyu jamaa hata alikuwa na miaka tu kama 40 hivi, yeye ni tajiri. Sasa mke wake alikuwa amelipa watu waweze sijui tuiteje na kwa Kiswahili tosha, ile tosha, Yaani wamuumize kwa njia fulani, lakini nao wakamuua. Sasa yeye ndiye alijitokeza kulia siku hii ingine wakati mwili wake ulipatikana, ya kwamba sikuwa nimesema wamuue, nilikuwa nimewaambia wamuumize. Can you imagine? Na ni mke wake
Aha. Na ni juu ya mali tu.
na ni juu ya mali tu. Can you imagine?
Jihadharini na wanadamu.
Tujihadhari na wanadamu sana. Wacha nikaweza kutabua watu kadhaa hapa. Sisa Elizaja wanasema tuko pamoja sana, Mungu abariki sana. Mwingine anaitwa Simeoni Osere anasema shalom sana washugaji, neema ya Bwana iwe nanyi daima, amina. Asante sana. John Olele Saloi nimekuona, anasema amin, amen Bishop, asante sana. Sister Eileen Jao anasema hallelujah for the testimony, glory to God, amen. Mungu abariki sana Eileen mahali popote alipo. Tekra Jaragati ubarikiwe pana sana pia nawe nimekuona. Unasema amina amina, asante sana. Clementina Urasa, shalom, shalom watumishi na wana wa Mungu, karibuni mtuhudumie, asante sana. Mungu akubariki sana. Mariam Adena nimekuona, asante sana. Unasema amena na kusikia na kuona nikiwa Tanzania, Dar es Salaam. Mungu akubariki sana kutoka kule Dar es Salaam.
Wow. Amina.
Miriam Adena, Mungu akubariki sana. Mwingine pia ni Sylvester, pia nimemuona, anasema ya kwamba nikusalimie sana.
Nimesalimika.
Mwingine hapa anaitwa nani hapa? Ni Douglas. Douglas ni muuzaji wa magari, anasema huwa anapenda kipindi chako sana, Mungu akubariki.
Amen.
Mwingine anaitwa Benjabenda Dirango, nimekuona, asante sana. Mwingine pia anaitwa nani, Kenneth, nimekuona. Na wengine wengi sana ambao wameweza kufuatilia pale, Mungu awabariki. Mtumishi, kwako sasa tuweze kumalizia kwa ajili ya muda wetu, tupatie namba ya simu tumalizie katika maombi. Karibu.
Amina. Basi namshukuru Mungu tena, msikilizaji wangu na mpendwa mtazamaji, jichunge, jihadhari na wanadamu. Kama Yesu anasema hivyo, basi ndugu yangu Mwangi, hatupasi kupuuza.
Ni kweli, tilia maanani.
Ukiona atilia maanani, ukiona tu uhusiano huu ama urafiki wako na mtu yule haikupeleki vizuri, wewe jiondoe, achana nayo.
Yeah. Yes.
Basi tunapatikana pale Utawala, mahali panaitwa Githunguri. Tuko opposite Automat Supermarket. Ukija pale utatupata na Mungu atakubariki. Namba yangu ya simu ndio hii, 0706 94 58 21.
0706 94 58 21. Rudia.
Nitarudia tena 0706 94 58 21.
0706 94 58 21.
Ndiyo namba yangu. Ukipiga tu muda wote utanipata na Mungu atakubariki.
Amen.
Basi ningependa nichukue nafasi tukaweze kuomba popote ulipo, uwe ni mgonjwa, uwe una shida gani, amini Mungu. Umesikia huyu tulipomwombea kansa ya ngozi hapa tu kwa redio, Yesu alimponya.
Yes.
Hata wewe shida ulio nayo, amini ya kwamba leo hii Yesu anakutendea. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nachukua nafasi hii nikushukuru, nikurudishie utukufu kwa ajili ya kumponya mpendwa huyu kansa ya ngozi.
Yes. Yes.
Tunasema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, unastahili heshima.
Najua kuna shuhuda nyingi ambazo hatujazifikia. Baba, tunakurudishia utukufu. Hivyo hivyo umemtendea huyu mpendwa, naomba umtendee na huyu anayenisikiza kwenye redio yake na kunitazama. Yeyote aliye mgonjwa ukamponye. Mponye Yesu, muondolee maradhi yote mwilini mwake, kwa sababu wewe ni Jehova Rafa unayetuponya na kila aina ya magonjwa.
Yes.
Na Kristo, kwa kupigwa kwako tulishapokea uponyaji.
Yes, Lord.
Natamka uponyaji kwa maisha yao. Baba, ponya ndoa zao, ponya hizi biashara zikainuke na ukawatendee mema. Baba, nachukua nafasi hii kwa unyenyekevu nikikushukuru hata kwa ajili ya mtumishi wako Mtume Alexander pamoja na familia yake na huduma uliyempa, ukaendelee kumbariki, kwa sababu kwa kutii kwake ndio maana leo hii ninaweza keti hapa nikahubiria maelfu ya watu kwenye redio hii.
Yes.
Ukambariki na kumuinua siku zote pamoja na nyumba yake na huduma.
Bwana,
Asante hata kwa ajili ya ndugu yangu Mwangi, kwa ajili ya kumwezesha. Ako hapa ananielekeza na hata tunahubiri pamoja. Ukambariki na nyumba yake.
Yes.
Baba, tunaombea taifa letu, utajitukuza.
Bwana.
Tuondolee ajali hizi na maafa barabarani kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Baba, katende mema. Hata mvua tunakushukuru Bwana kwa ajili yake, isiwe na madhara. Baba, tunasema asante. Wiki ijayo unapotuleta tena Jumamosi kwenye studio hii, tutakushukuru. Kwa jina lako Kristo Yesu tumeomba na kuamini.
Ndio Bwana. Amen, amen and amen.
Amen.
God bless you so much, Reverend.
Asante.
Na tupatane wiki ijayo panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Amina.
Asante sana. Asante msikilizaji, mtazamaji. Tumeshukuru sana kwa ajili yako wewe ambao umeweza kufuatilia hiki kipindi, na Mungu wetu aendelee kukubariki sana sana. Mimi nami nitaweza kufikisha pale kwa sasa, ikiwa hivi sasa ni hiyo saa 1 ni kasoro dakika 2 tu peke yake. Naitwa Mwangi wa Video. Kuwa na jioni ya baraka na Mungu wetu akujalie neema yake. Bye bye for now.
Gĩthima kĩa Amba FM 90.